Sio watu wote ambao katika eneo ulioajiriwa wanakupenda. Sio watu wote ambao katika eneo uliojiajiri wanakupenda. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni siku ya Mungu kufungua njia katika miradi yako kupitia uweza wa Yesu Kristo aliye hai. Utapewa kibali pale kazini kupitia uweza wa Yesu Kristo aliye hai.
Yesu atukuzwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Mungu Mwenye Nguvu kinachoruka kutoka hapa Loeva Ministry, mlima wa ibada, chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani Elia Abel Haule. Ni kipindi ambacho kinaelezea matukio na ibada zinazoendelea hapa Loeva Ministry chini ya udhamini wa Kuhani Elia Abel Haule. Ndugu mtazamaji, Jumapili hii tutakuwa na ibada ya ufungulivu, ibada kubwa sana, ibada yenye uamsho hasa hasa kwenye ufungulivu wa kazi za mikono yetu tunazozifanya. Najua ndugu mtazamaji, kila mtu kuna kazi anayoifanya. Yawezekana wengine wamejiajiri, umeajiriwa, unafanya biashara au jasiriamali, wengine wanafanya kilimo na kazi tofauti tofauti. Lakini kwenye hizi kazi kuna ufungulivu unaoenda kutokea Jumapili hii hapa Mlima wa Ibada Loeva Ministry saa 2 kamili asubuhi. Nipo na makuhani wa Kristo hapa, watajitambulisha. Karibuni makuhani wa Kristo, mjitambulishe.
Yesu atukuzwe ndugu mtazamaji. Naitwa Kuhani Caroline Lusweti. Karibu kwenye kipindi chetu cha Mungu Mwenye Nguvu.
Bwana Yesu atukuzwe ndugu mtazamaji. Kwa majina ninaitwa Esther Maroping. Karibu kwenye kipindi chetu cha Mungu Mwenye Nguvu.
Bwana Yesu atukuzwe ndugu mtazamaji. Yesu akubariki. Karibu sana na tuwe pamoja na Mungu wetu au pamoja nasi, na ubarikiwe kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Mungu Mwenye Nguvu. Yapo mengi Yesu amekuandalia. Kwa majina ninaitwa Lucy Ezekiel, ninawapenda kwa jina la Yesu.
Mtazamaji, uko na mimi msimamizi wa hichi kipindi Ezra Edward. Karibu uwe nasi mpaka mwisho wa kipindi.
Roho ya kukataliwa inaweza kuingia kwako kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo kuliko wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kitu ambacho roho ya kukataliwa inafanya ni kutufungia milango katika maisha yetu. Na leo naona kuna pazia linapasuka kwako. Utapata kibali kwa mume wako, utapata kibali kwa watoto wako. Kuna watu walikataliwa na wazazi wa kiume wakiwa ndani ya tumbo la mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile roho leo inafuatilia huyu mtoto. Watu walishangaa kwa kutendewa matendo makubwa sana, lakini badala ya kumpokea Yesu ili waendelee kunufaika wakamkataa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Makuhani wa Kristo, Jumapili iliyoisha ya tarehe 28 tulikuwa na ibada ya shukrani hapa Loeva Ministry, na hii ilikuwa ni ibada kubwa sana, ibada yenye ufungulivu. Kulikuwa kuna matukio mbalimbali, watu walifunguliwa kwa namna yake. Tulipata nafasi, kila mtu alimshukuru Mungu kwa namna yake. Tuliona vitu vingi, uimbaji, vitu vingi. Makuhani, vipi ibada mlioneje nyinyi? Hebu mwambie mtazamaji ambaye alikosa kufika Loeva Ministry na kwa bahati labda nzuri bado hajaona labda matukio kwenye mitandao yetu. Vipi, mnaweza mkamuelezea kidogo ibada ilikuweje?
Ndugu mtazamaji, tunamshukuru Mungu kipekee, tunamtukuza Yesu sana Ibada ya Jumapili iliyopita ilikuwa ni nzuri mno na Yesu ametenda makuu. Kwa mfano, hata kwenye somo kuu ambalo lilikuwa limeibeba ibada kwa ujumla, kutolewa katika roho ya kukataliwa, kwa kweli watu wamefunguliwa. Neno lilikuwa ni moto, watu wamefunguliwa vizuri sana.
Amen.
Tunamtukuza Yesu. Ndugu mtazamaji, najua kwa namna moja au nyingine kuna sababu zilitokea kuweza kufika, lakini kipekee sana hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utaona matokeo makubwa yaliyokuwepo katika ile ibada. Kuhani wa Kristo, Kuhani Elia Abel Haule, Mungu alimtumia kwa namna ya kipekee sana, na watu wamefunguliwa, wameponywa, wametolewa katika roho ya kukataliwa. Ndugu mtazamaji, tunamshukuru sana Yesu. Kuhani wa Yesu aligusia kwa kuhusu habari za Yesu mwenyewe. Yesu alikataliwa na watu, si kwamba alikataliwa kwa sababu alikuwa mtenda mabaya, hapana. Wala Yesu hakuwa na roho ya kukataliwa, lakini ilifanyika vile ili kukataliwa kwake, kama vile kwa kupigwa kwake sisi tumepona, basi kwa kukataliwa kwake kule kwao ilitufanya sisi tukubalike. Kwa hiyo kukataliwa kwa Yesu ni kibali. Lakini aligusia kitu kimoja pia kizuri sana, akasema kwamba pia mtu unaweza ukakataliwa si kwa sababu ni mtenda mabaya, si kwa sababu labda una sifa mbaya au kwa namna yoyote ile, lakini unaweza ukakataliwa kwa sababu ya ndoto nzuri ama maono mazuri uliyokuwepo nayo. Kwa mfano, Yusufu alikataliwa na ndugu zake kwa sababu ya ndoto zake, na pamoja na kukataliwa, lakini zile ndoto zilikuja kutimia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kuna mengi tuliyapata na tunamshukuru Mungu kwa kipekee, na niachie hapo na makuhani wenzangu nao watachangia hoja, lakini kusema ukweli, makuhani, nafikiri sote ni mashahidi, ibada ilikuwa ni moto na tumemwona Yesu akimtumia mtumishi wake kwa namna ya viwango vya tofauti sana.
Amen. Amen.
Ndugu mtazamaji, pia kuhani wa Yesu alienda mbali kidogo, akagusia kwamba, akaelezea kwamba hii roho ni roho ya namna gani. Roho ya kukataliwa ni roho ya nguvu ya giza ambayo inaweza ikamfanya mtu hata asithaminike. Anaweza akawa anajua jambo, anajua ana maono kama kuhani alivyotangulia kusema, ana maono makubwa, lakini unakuta anakataliwa. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, walimkataa kutokana na maono makubwa ambayo alikuwa nayo. Hii roho uwaga inatupiwa, ni roho chafu ambayo inatupa kwa wale watu ambao wana ndoto kubwa na wana maono makubwa. Ni ibada ambayo ilikuwa ina ufungulivu mkubwa sana. Yesu alimtumia kuhani wa Yesu, kuhani Elia Abel Haule alimtumia kwa namna ya ajabu sana na viwango vya pekee sana. Watu walifunguliwa, watu waliponywa, watu wakatolewa kutoka katika roho hii ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa unaweza pia watu wengine wametupiwa roho ya kukataliwa toka matumboni mwa mama zao. Unakuta mzazi alitaka mtoto wa jinsia fulani. Kuhani wa Yesu alifundisha kwamba mzazi ametaka mtoto wa jinsia fulani, ikatokea kwamba alipokuja kuzaliwa ikatokea ni jinsia nyingine, pale tayari mtoto ameshapandikizwa roho ya kukataliwa. Na inapotokea kwamba wazazi hawakuomba toba juu ya hilo, yule mtoto ile roho inakuwa yasi kwamba akija kukua anakuwa anakataliwa, chochote anachokifanya anakuwa anakataliwa kutokana na kwamba wazazi hawakutubu, hawakuomba rehema juu ya yale ambayo waliyafanya kwa kutegemea kwamba walitaka jinsia kama mtu labda kama walitaka jinsia unakuta mzazi, hasa wazazi wa kiume, unakuta wanapenda sana kuchagua jinsia ya mtoto. Unakuta mtoto anataka hii mimba, mke wake kashika mimba, huyu mtoto atakayezaliwa nataka awe mtoto wa kiume. Unakuta mtoto anapokuja kuzaliwa anazaliwa jinsia ya kike.
Basi unakuta yule mtoto anapata sana, anakuja anapokea roho ya kukataliwa, na roho ya kukataliwa inaleta unyonge, inaleta kuto kujiamini. Kuhani wa Yesu alifundisha mambo mengi mno kiasi kwamba watu tulifunguliwa. Kuhani wa Yesu, Kuhani Elia Abel Haule, aliachilia mafunuo ya ajabu na ya kipekee, na Mungu mwenyewe alijitukuza na alionekana. Watu walipokea baraka, watu walipokea kufunguliwa, watu walipokea kuvuka kupitia ibada hii.
Na kwa nyongeza hapo kuhusu habari ya watoto kuandamwa na roho ya kukataliwa, kuna wale pia wanaokataa mimba. Yaani amempa mtu mimba alafu pia anamkataa, anakataa, anasema mimba sio yake, inakuwa ni fedhea. Kwa yule mtoto naye ataandamwa na hiyo roho ya kukataliwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kuna mambo mengi uliyakosa, lakini tunajua kwamba Jumapili hii hautakosa.
Amen.
Yaani hautakosa Jumapili hii. Na Mungu atusaidie jamii yetu ya Watanzania. Sisi kama Watanzania, Mungu ametupa zawadi ya watumishi kama Kuhani Elia. Hebu njoo upate kujifunza na upokee kitu, kwa sababu mtoto huwa ni baraka kutoka kwa Mungu.
Amen. Ndio.
Amen.
Mtoto ni baraka. Sasa ile baraka inapokuja tena kukutana na roho za kukataliwa, kwa kweli inakuwa ni shida.
Na Mungu apangiwe.
Na Mungu hapendi na Mungu hapangiwi. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ndugu mtazamaji, tunamshukuru Kuhani Elia. Mafundisho ya Jumapili yalikuwa ni mafundisho ambayo yalikuwa ni mazuri sana, na kwa kusummarize katika yote, inatupasa kuomba rehema, inatupasa kuomba toba kwa ajili ya yote ambayo tumeyanena au tumeyafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa mfano, wanandoa pia, roho ya kukataliwa inaweza ikakuandama. Unajikuta yani from nowhere mwenzio anakukataa, anakuambia wewe sikutaki tena, mimi na wewe basi.
Amen.
Usikimbilie kwenda kupiga kelele, cha muhimu kimbilia kwa Yesu, omba rehema ili utafute chanzo hichi kinatoka wapi.
Yeah.
Vingine ni vya mababu walishavitenda tokea mwanzo.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, njoo kwa Kuhani Elia. Mafundisho ya Kuhani Elia ni mazuri, yanakufungua fahamu, hata unapata kujua kwamba uanzie wapi kwenye maombi yako.
Amen.
Ndugu mtazamaji, usipitwe na mafunuo haya, usipitwe na ibada hii kubwa ya shukrani ya tarehe 28 Aprili. Katika chaneli zetu, fuatilia kwenye mitandao yetu ya YouTube, andika Loeva Ministry, ila kwa Facebook, Instagram na TikTok andika @Kuhani Elia Abel Haule. Utapata matukio yote pamoja na mafundisho yote ya somo hilo la shukrani. Usipitwe na baraka hiyo. Makuhani wa Kristo, turudi sasa kwenye hii ibada ya tarehe 5 Jumapili, mwezi wa 5. Unajua tumehama mwezi sasa, tumeingia mwezi wa 5 na huu ni mwezi mwingine, mafunuo mengine, kuna upako mwingine na kuna vitu vingi ambavyo mtazamaji anatakiwa ajue. Loeva Ministry vinakujeje? Kuhani wa Yesu amefunuliwa nini na Yesu kutufundisha Jumapili hii. Tumetoa utangulizi wa kwamba tutakuwa tunafunguliwa kwenye kazi zetu, ufungulivu wa kazi. Kwa maana rahisi makuhani, kazi ni shughuli yoyote ambayo mtu anafanya halali, lakini iwe halali, ndugu mtazamaji, ili uingize kipato na kuendesha maisha. Watu wanafanya kazi mbalimbali kama nilivyoelezea mwanzoni, lakini tunafunguliwa kazi. Lazima kwenye upande wa kiroho kuna vitu ambavyo vimefungwa. Mpaka hapo unazungumzia vifungo ambavyo vimefunga kazi tulizonazo. Kuna vitu vingi ambavyo tutaelezea ndugu mtazamaji kwenye kazi hapo iweje, ili unapokuja hapa Jumapili ujue unakuja kufunguliwa kazi kwenye kipande gani. Lazima kuna sehemu hakuko sawa. Yawezekana kwenye kipato, yawezekana kwenye kuitafuta kazi yenyewe. Kwa ndugu mtazamaji, mtu asikie makuhani hapa wanaelezeje kuhusu kufunguliwa kazi Jumapili inakuweje. Tuanze na kuhani.
Amen. Ndugu mtazamaji, hata Mungu mwenyewe amesema asiyefanya kazi na asile.
Basi.
Na tukiangalia pia kazi ni kusudi la Mungu, kwa sababu wakati amemuumba Adam na Eva katika bustani ya Eden, ukisoma ile Mwanzo 2 mstari wa 15, aliwaweka mahali pale katika ile bustani ili wailime na kuitunza.
Maana yake walikuwa wanafanya kazi ili kusudi matunda yastawi. So ule Eden ilikuwa ni bustani ambayo imejaa miti ya matunda. Maana yake walikuwa wanafanya kazi ya kusafisha na nini na kumwagilia na kufanya nini ili kusudi waweze kupata kula.
Ndio. Hakuna. Ndio.
Na vile vile kwenye kazi hizo hizo zipo kazi za aina mbalimbali kama alivyosema msimamizi wetu wa kipindi ndugu Ezra Edward.
Amina.
Ameelekeza vizuri kwamba zipo kazi za namna mbalimbali, lakini yawezekana kwenye kazi zako, biashara yako, unajua kitu kabla hakijaleta matokeo katika hali ya halisia kinaanzia rohoni. Kuhani wa Yesu amejipanga vizuri na Yesu kutibua kule rohoni wale waliokufunga kiroho. Unafanya biashara huoni matokeo, unafanya kazi huoni matokeo, umetafuta kazi, umetembea mpaka viatu vimeisha soli. Ndugu mtazamaji, miaka imepita, elimu unayo na CV zako zinaruhusu kabisa kupata nafasi nzuri ya kazi ili uweze kupata kufanya kazi pia uishi kama vile Mungu anavyosema tufanye kazi tuweze kukula, si ndio?
Amen.
Amen.
Lakini imeleta shida sana kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho umefungwa. Unaweza ukafanya kwa bidii huoni matokeo. Kwa hiyo kuhani amejipanga vizuri, kwa sababu unajua makuhani labda tu ni unajua mtu kutafuta kazi anakosa, kufanya biashara kwa bidii haoni matokeo, anaamka usiku usiku, anatembea usiku kwa usiku, yani anatoka usiku afa anarudi usiku, lakini anapokuja kukaa na kuangalia kazi aliyoifanya kwa siku hiyo haoni matokeo, mpaka umeichukia kazi yako mwenyewe.
Ndio.
Hebu makuhani tusaidiane hapo, kwa sababu ndugu mtazamaji ana hamu ya kujua pia. Unajua mtu kuamka usiku kwa usiku alafu haoni matokeo, hii kitu najua ni mbaya sana.
Ndio.
Hii kitu ni mbaya sana. Unajua kuhani wa Yesu, Yesu anampa mafunuo mazuri na anampa masomo ambayo kwa kweli ni msaada kwetu sana wa Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Amen.
Hebu makuhani tusaidiane kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Amina, amina kuhani. Unajua wakati kuhani Elia Abel Haule alipotaja kichwa cha somo la Jumapili, binafsi niliingiwa na ile yani kutaka kujua kuna nini, kwa sababu swali la kwanza nilijiuliza, kwa nini ninafanya kazi?
Mm. Mm.
Halafu hapo hapo kuhani akadokezea tunafanya kazi ili tupate baraka ya Mungu.
Ndio.
Sasa unaanza kujiuliza, hii baraka ya Mungu nimeipata au sijaipata? Na kama sijaipata, ni wapi imezuiliwa? Ndugu mtazamaji, amezuiliwa, kuna sehemu ambayo amezuiliwa.
Yeah.
Mm.
Anakaribishwa siku ya Jumapili saa 2 kamili, kuhani Elia anamsubiri.
Amina.
Yeah.
Amina.
Unaona eh? Kuna wale ambao tumeajiriwa maofisini, tunafanya kazi, wengine mshahara haupandi.
Amina.
Ndio.
Ni kweli.
Unaona, wengine wanaenda wanadidimia huko huko ofisini, tunakutana tuna vita.
Mm.
Unaona kwani vijicho.
Vijicho.
Kwa hivyo ndugu mtazamaji, Jumapili jitahidi.
Ndugu
Amina.
Jitahidi.
mtazamaji, una kazi wewe, unakuta umejiajiri, unafanya biashara fulani, lakini ile biashara haiinuki, haipandi viwango.
Mm. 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 Mm.
Unajua mwanadamu ameumbwa kuongezeka, ameumbwa kuongezeka, na ndio maana hata Mungu akasema enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia.
Mm.
Amen.
Kuijaza dunia ina maana kila unachokifanya kikapate kustawi. Kazi unayoifanya inahitajika kustawi.
Mm.
Kazi unayoifanya inahitajika izae kazi nyingine.
Mm.
Yamkini una duka moja, lile duka inahitajika lizae duka lingine, lakini unakuta umefanya bidii. Kila unapofanya bidii, unafanya bidii, unaamka mapema, unatafuta, unafanya biashara zako, lakini katika zile biashara haupati faida, hauoni kuinuka, hauoni kuongezeka. Ndugu mtazamaji, njoo, ni mafunuo ya ajabu na ya kipekee sana na yanayogusa mioyo ya watu. Watu wameonewa sana kwenye kazi za mikono, watu hawapigi hatua, watu hawaongezeki, watu hawaoni matokeo.
Mm.
Anaamka asubuhi alfajiri, lakini ikifika jioni hapokei chochote kwenye mikono yake.
Mm.
Hivyo mpendwa mtazamaji, njoo Loeva Ministry ukutane na kuhani wa Yesu, Kuhani Elia Abel Haule.
Mm.
Yesu anamtumia kwa namna ya ajabu. Kuna neno lenye nguvu, neno lenye moto kwa ajili ya kazi, kufunguliwa kazi za mikono yako. Na pia Pia tukija kuangalia pia katika Biblia, tunakisoma pia kitabu cha Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5.
Amina. Ndio.
Mpendwa mtazamaji, mtoto wa Mungu, nitakusomea hichi kitabu. Nitasoma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 na mstari wake wa 4 na wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Ndio.
Mstari wa 5 na wa mwisho. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mpendwa mtazamaji, karibu sana. Kuna neno Yesu ameliachilia kupitia kuhani wake, kuhani wa Yesu, kuhani Elia Abel Haule. Unaona hapa Simon Petro walikuwa wakifanya kazi usiku kucha, ni baridi baharini, wanatafuta samaki, kila wakifanya kazi hawapati chochote, ni wanachoka, wanapata tu uchovu, hawapati kitu chochote.
Mm.
Lakini Yesu alipowatokea akamwambia Simon Petro, tweka nyavu mpaka kilindini.
Mm.
Akatweka zile nyavu, lakini Petro hakuwa mkaidi, akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu chochote, lakini kwa neno lako.
Mm.
Aliamini neno la Yesu. Hivyo mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha, njoo ukutane na neno la Yesu ambalo ameliachilia madhabahuni pake kupitia kinywa cha mpakwa mafuta wake, kuhani wa Yesu, kuhani Elia Abel Haule.
Amina.
Uje ufunguliwe kazi za mikono yako, uje ufunguliwe mahali popote.
Amina.
Yamkini kuna walioajiriwa, umeajiriwa miaka mingi, hupati promotion, unafanya bidii zote, unaamka alfajiri, unaenda kazini, kila hata kile kitabu cha kusaini ni wewe wa kwanza, lakini hujawahi kupata promotion.
Amina.
Karibu Mlima wa Ibada, Loeva Ministry, uje ukutane na kuhani wa Yesu, kuhani Elia Abel Haule, upate kufunguliwa kazi ya mikono yako ili uweze kupata kuongezeka. Yesu ni wa ongezeko.
Amina. Amina makuhani.
Unajua kuhani, wakati umetoa hilo andiko la Petro na alivyomjibu Yesu kwamba amefanya kazi usiku kucha
Yeah. Kazi za usiku kucha.
Ya kuchosha.
lakini hajaona kitu.
Mm.
Nimemwaza ndugu yetu ambaye ni machinga au yule ambaye au ambao wanabeba hizi tray vichwani, wanauza karanga, wanauza clips kule nje.
Mama lishe. Mm. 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 Yeah.
Yaani unajua unakutana na mtu
Mm. Jua limewaka, mvua zinanyesha.
siku nzima ana
Siku mchana
Mm.
kile kidude kichwani alafu
kutwa.
Mm.
hajauza chochote.
Mm.
Ndugu mtazamaji, unakutana na vitu kama hivyo, karibu kwa kuhani Elia Abel Haule,
Amina,
Mm.
utasaidika.
amina, amina makuhani wa Kristo.
Mm.
Amen.
Nashukuru kwa huo ufafanuzi mdogo mliompa ndugu mtazamaji. Kuna mengi yanakuja, endelea kukaa hapo, endelea kutufuatilia kwenye hichi kipindi. Okay, tukiangalia hapa kwenye kazi, sisi hapa tunazungumzia kazi, tumeelezea sana kazi.
Ndiyo.
Sasa kuna tatizo hapo kwenye kazi kwamba kuna mtu sasa anatafuta hiyo kazi yenyewe hapati, na tunaona kuna wengine unakuta mtu labda ni mhitimu kasoma vizuri hadi anadiriki kufanya application, kufanya interviews ambazo vitu vingine hata hajasoma, ili mradi tu apate kazi.
Mm.
Ametumia muda mwingi kutafuta hiyo kazi. Sasa huyu mtu ambaye anatafuta kazi, yani hana hata hiyo kazi ya kufanya, mwingine kakaa labda nyumbani anatafuta njia ya kuingiza kipato, amefungwa kwenye kuipata tu kazi yenyewe, yani amefungwa, hajaipata bado kazi. Mtazamaji anayetusikiliza sasa hivi tunamwambia nini? Aje Jumapili atarajie nini kwenye kupata kazi yake?
Ndugu mtazamaji ambaye unatutizama majira haya, siku ya Jumapili, beba vitendea kazi vyako ama CV zako, chukua application zako zote, njoo nazo, usiache, beba, njoo nazo kwa imani. Kuhani wa Yesu Elia Abel Haule amejipanga vizuri, Kwa ajili ya kuwahudumia watu wa namna hiyo. Ndio maana akaongelea kazi kwa ujumla, wanaotafuta kazi, na wewe naye unayetafuta kazi, umetafuta miaka mingi, hakuna ofisi ambayo hujaingia, wizara zote umeingia, umeenda kutafuta kazi hata mazingira ambayo hujasomea hiyo kozi wala hata uifahamu, lakini ukaamua ubahatishe tu, na bado umekwenda umeingia huku na kule, umejaribu hata kuwatumia wanadamu wakubebe at least wakusogeze, lakini mwanadamu ana nafasi yake, kuna mahali ambapo anaishia. Lakini Yesu akikubeba, Yesu akikutangulia, Yesu wa kuhani Eliya akiingia ndani yako, yule mtu wa Mungu akikuwekea mkono tu hivi, utayaona matokeo.
Amina.
Amen.
Amina.
Kweli kabisa tunakwambia, yaani usije ukapima kukosa siku ya Jumapili tarehe 5. Wewe njoo, kwa sababu Mungu amemwelekeza hiki kitu ili awasaidie vijana wa Tanzania, wa baba, wa mama.
Amina. Amina.
Yaani wewe hapo ulipo ni kweli familia pengine ilijitoa ikakusomesha, si ndio?
Amina.
Makuhani
Amen.
Amina.
walijikwamua kwa namna yoyote ili wahakikishe mtoto wao amesoma, lakini imekuwa kinyume na kile ambacho lile tarajio limekuwa kinyume kabisa.
Amina. Amina.
Usikate tamaa. Umetembea sana, umezunguka sana, umejaribu kuwatumia hata wanadamu wamekuweka tu, wamekuahidia ahadi zao. Mungu wetu anasema hivi katika neno lake takatifu. Ukisoma vizuri maandiko matakatifu, ile hata Kumbukumbu la Torati, hii sauti unayoisikia leo na ile ambayo Mungu amemwandaa mtumishi wake kunena na wewe, uisikilize kwa bidii. Anasema Torati 28, kisoma ule mstari wa kwanza na kuendelea, nitanukuu kidogo tu.
Amina.
Ndio.
Anasema kama ukisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyashika yale maagizo na kuyatendea kazi ambayo anakuagiza hivi leo.
Amina.
Unajua hata hiki kitu tunachokifanya hapa ni kwa udhamini wa mtumishi wa Mungu, na ameona akutangulizie hii ili upate kujua kwamba ni nini Mungu amekiandaa kwa ajili yako.
Amina. Amina. Amina.
Utakaposikia hiyo sauti kwa bidii na kuyashika maagizo yake, ukachukua vitendea kazi vyako, ukachukua CV zako ukaja nazo ili mtumishi wa Mungu aweze kutamka neno kwa ajili yako, hakika yani Mungu atakubariki hapa mjini. Kama wewe ni mkulima atakubariki na mashambani kule ambako unalima huoni matokeo. Kama wewe ni mfugaji atakubariki katika mifugo yako. Na amesema pia katika ule mstari wa 8, hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28, amesema kwamba atabariki kazi ya mikono
28.
Yeah.
yako.
Yako.
Amen.
Lakini ahadi ya Mungu ipo kwamba atabariki kazi ya mikono yako.
Yeah.
Yako.
Yaani kitu chochote cha halali utakachotia mikono yako kufanya, Mungu atakibarikia.
Amen.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya Jumapili Yesu amemwandaa mtumishi wake kwa namna ambayo sio ya kawaida.
Amina.
Kwa hiyo njoo, usikate tamaa, hata kama ulishaenda mpaka mikoa yote ukaimaliza ofisi zote umemaliza, hata kama imekatika miaka 20 unatafuta kazi, wewe njoo,
Amina.
Amen.
Amina.
utaona maajabu ya ibada ya Jumapili.
Amen.
Nakwambia njoo.
Samahani kwani Wakristo hapo.
Ndio, ndio,
Kwenye maandiko anatuambia kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
ndio.
Kwa hiyo baraka ya Mungu ipo tu kwenye kazi unayoifanya.
Amina.
Maanake Mungu anaposhusha zile baraka lazima kuna kazi wewe unaifanya
Ya
Ndio.
ili upate hiyo riziki.
riziki.
Kwa hiyo baraka ya Mungu tunavyohubiriwa kila siku na kuhani.
Ndio.
Unajua kuna wengine wanahisi labda ni kitu kitashuka. Yaani ni kama kitu fulani, boksi labda linaweza likashuka tu au sanduku lina hela lina nini, lakini sio hivyo.
Muujiza. Yeah.
Kumbe ni mpaka uwe na shughuli ya kufanya, shughuli halali ambayo Mungu anaitambua ili akubariki kwenye hiyo mikono inayofanya hiyo kazi.
Yeah. Ndio. Amina.
Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka nijaribu kuweka sawa hapo, na mtazamaji kidogo atuelewe vizuri.
Mpendwa mtazamaji, pia sio kwa wale wanaotafuta kazi tu, hata kuna mtu mwingine ni mfanyabiashara, ana kiu ya kufanya biashara, lakini amekuwa akikosa mtaji, hapati mtaji.
Amen. Amen.
Karibu Loeva Ministry siku ya Jumapili utakutana na neno ambalo kuhani wa Yesu ameachilia ndani yake, alilete kwako, ili ni neno mahususi kwa ajili yako wewe unayetafuta kazi, wewe unayetafuta mtaji kwa ajili ya kufanya biashara fulani.
Amen.
Karibu sana Loeva Ministry chini ya kuhani wa Yesu, kuhani Eliah Abel Haule, ana neno ambalo ametumwa kwako.
Njoo, usisite kufika siku ya Jumapili. Ujipange sawasawa, ujipange kuja kupokea, ujipange kuja kumwaibisha huyu shetani ambaye amekuwa akikuzuia wewe kupata mitaji, kukuzuia wewe kupata kazi.
Mm. Mm. Mm.
Na pia makuhani wa Kristo, kuna kitu kingine pia katika kazi.
Amina. Mm.
Kazi nayo ni kibali.
Mm. Amina, kweli kweli. Mm.
Kazi ni kibali. Unaweza ukawa unafanya kazi lakini hauna kibali, na ndio maana unakuta hupati ongezeko, unakuta huoni matokeo ya namna yoyote, unakuta ni kwa sababu umezuiliwa kibali kwa ile kazi unayoifanya.
Amen.
Hivyo njoo mpendwa mtazamaji, siku ya Jumapili, kuhani wa Yesu, kuhani Elia Abel Haule aachilie mvua ya baraka katika kazi ya mikono yako, katika lile hitaji la moyo wako ambalo unalihitaji, labda ni kazi, labda ni mtaji, labda mwingine ni kazi tayari unayo, lakini hauna promotion ya namna yoyote kazini, ni kibali kimekosekana kwako.
Amina. Na pia ndugu Ezra, kuna kitu napenda nimkumbushe.
Amina, amina. Ah, okay. Mm.
Unajua kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada, kuhani anatufundisha sana kuwa watu wenye imani.
Amen.
Amina.
Amina.
Waebrania anatuambia nini?
Mambo ya hakika wa mambo yatarajiwa,
Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya
Na bayana
bayana na mambo yasiyo.
mambo yasiyoonekana.
yasiyoonekana.
Yeah.
Amina.
Amen.
Ninapenda nimkumbushe, kuna mzazi ana mtoto yupo nyumbani, lakini huyo mtoto hawezi kufika hapa madhabahuni.
Mm. Amina. Ndio.
Beba kitu chake,
Amen.
Amina.
beba nguo, beba vyeti vyake, njoo muwakilishe kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada, atafunguliwa.
Mm. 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 Amina.
Kwenye madhabahu ya Loeva Ministry, neno la Mungu li hai tena
Amina. Mm. Amina.
Tena lina
lina
Yeah.
nguvu.
nguvu.
Na amina.
Alafu samani, unajua kuhani Yesu amemwandaa kwa ajili ya kulituma neno kwako.
Mm.
Amina.
Amina.
Na anasema hulituma neno ili
Neno
Ili kwa
kuwaokoa watu katika maangamio yao.
yao.
mm.
Umeangamizwa sana kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana matokeo hayajatokea kimwili.
Ndio.
Sasa lile neno atakapolituma utapata mtaji.
Ndio.
Akilituma lile neno, Mungu atafungua milango.
Mm.
Amen.
Mm.
Atatuma lile neno, kibali kitapatikana.
Amina.
Yesu atalituma lile neno kupitia mtumishi wake,
Amina.
Amina.
hakika utaona maajabu.
Amina.
Amina. Nashukuru ndugu mtazamaji, ukija Jumapili uje na imani na ukiwa umebeba vielelezo vyako vya kazi.
Amen.
Huwe unafanya biashara, beba chochote ambacho kinaweza kikaashiria au
Nawakilisha.
Chini namba nini?
kikawakilisha biashara yako. Pia kwa yule ambaye anatafuta kazi kwa kutumia vyeti vya shule vya nini, beba. Loeva Ministry kuna shuhuda nyingi za watu wamepata kazi hapa.
Amen.
Amina. Amen.
Kuna kipindi ni miezi kadhaa imepita, tulikuwa na mafunuo kama haya.
Ndio.
Watu walikuja, waliombewa,
Ndio. Ndio.
Vitendea kazi.
walileta vyeti vikabarikiwa na
Ndio.
Leseni zao
mtumishi wa Mungu kwa Elia Abel Haule.
Ndio.
Na baada ya hapo kuna shuhuda tulizipata.
nyingi sana.
Nakumbuka kuna kaka mmoja hapa alikuja, alikuwa amefungwa familia yao, ila kuombewa vyeti vyake, na sasa hivi anafanya shughuli zake.
Ndio.
Tulipata ushuhuda kwa ndugu zake,
Amina.
Amen.
Amina.
yupo anafanya kazi. Kwa hiyo Yesu wa Mlima wa Ibada anafungua sana watu kwenye asasa. Uwe na imani,
Amina.
Amen.
amini, amini tu.
Amina.
Hata maandiko yanavyotuambia hivyo.
Amina.
Ukilipokea neno bila imani haliwezi kufanya kazi.
Amen.
Amina.
Inabidi uwe na imani.
Amen.
Amina.
Yesu akasema ukiamini yote yawezekana.
Okay. Yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya YouTube @Loeva Ministry, kwa Instagram, Facebook pamoja na TikTok @Kuhani Elia Abel Haule. Utapata mafundisho yote, matangazo yote na ibada zetu zote pamoja na matukio mbalimbali ya Loeva Ministry utayapata huko. Na unaweza ukatupata kwa kupiga simu au kutuma ujumbe wako kwenye namba za mawasiliano, namba ya Tigo 0677 402044 na namba ya Airtel 0787 656551.
Ndugu mtazamaji, karibu kwenye ibada ya Jumapili. Kuhani Elia Abel Haule amejipanga kwa ajili yako. Kumbuka somo ni moja, ila kila mtu ana hitaji lake. Huyu anahitaji hili na huyu anahitaji lile. Kuhani Elia Abel Haule amejipanga vizuri, Atakuwa anaombea mtu mmoja mmoja ili kugusa kila hitaji kama alivyoelekezwa na Yesu. Karibu ndugu mtazamaji.
Na hatuna la ziada ndugu mtazamaji, hadi kipindi kingine, na Yesu akubariki.